Kamisheni ya haki za binadamu nchini Saudi Arabia imesema serikali ya taifa hilo imepiga marufuku adhabu ya vifo kwa watoto, ikiwa ni mwendelezo wa hatua mpya za mabadiliko zinazotekelezwa na utawala wa kifalme wa taifa hilo. Hatua hiyo inachukuliwa ikiwa ni siku moja baada ya kufutwa adhabu ya kuchapwa viboko nchini humo. Kamisheni hiyo pia inasema hakuna mwenye umri mdogo atakayekutwa na hatia na kupewa adhabu ya kifo. Badala yake atatumikia kifungo kisichozidi miaka 10 kwenye gereza la watoto. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limeiweka Saudi Arabia katika orodha ya mataifa yenye kunyonga watu wengi zaidi baada ya Irani na China. Na katika ripoti yake ya hivi karibuni, shirika hilo limesema kwa kipindi cha mwaka 2019 inaonyesha taifa hilo limewanyonga watu 184. Asia Gamba, Kwanza TV.